Sasa katika mchezo mmoja, eh?
Yeah.
Ni Simba, eh?
Yes, Simba goli 7-1.
Alafu wanafata Azam, eh?
Azam 6, ilikuwa sita ngapi?
Okay. Ilikuwa 6-1.
6-2, 6-1.
Dhidi ya Mbeya City.
Mbeya City 6-1.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Timu nayo ikifunga mabao mengi inavutia, inapendeza,
Lakini jana ndo Simba wanaongoza kufunga magoli mengi kwa ujumla.
inatia raha kweli kweli.
Yeah, wakifunga goli 47.
Na mimi huwa napenda mtu akiingia kwenye 18 mpe za kutosha.
Wakiruhusu goli 10 tu. Akija, eh? Akiingia kwenye mfumo ndio tunasema.
Mpe za kwenye mfumo mpe za kutosha.
Kwenye mfumo. Ili kesho
Mkikutana kidogo dozi dozi bao za kutosha inapendeza.
heshima na kuwepo.
Bwana, twende katika takwimu za Dodoma Jiji FC, naomba nipitishe kidogo hapo bwana.
Kwanza nitaanza head to head hawa watu walivyokutana.
Yeah. Yeah.
Tokea Dodoma Jiji amepanda Ligi Kuu Tanzania Bara, hajawahi kuchukua alama yoyote kwa Simba, iwe nyumbani iwe ugenini. Michezo mitano sofa, na huu ni msimu wa tatu wa Dodoma Jiji. Maana hiyo huu mchezo ndio kuwa sita. Dodoma amechezea vichapo mechi zote, mechi tano, magoli matano, no, mechi matano, mechi tano, ushindi 5 kwa Simba, Dodoma Jiji 0, wala sare hajawahi kupata. Na kipigo kikubwa ambacho amewahi kupokea Dodoma Jiji kutoka kwa Simba ni 3-0. Hii ilikuwa mwezi wa 10 mwaka 2022, mzunguko wa kwanza. Lakini pia Simba akiwa Dodoma ameshinda goli 1-0 na goli 2-1 katika hizo mechi tano.
Yeah.
Mechi za away mbili ambazo Simba ameshinda zote, kashinda moja kashinda 1-0. Tunakumbuka ile goli ilikuwa ya mechi ya pili nadhani ya msimu wa 2021. Ya nakumbuka goli alifunga alikuwa Kagera ilikuwa Ilipigwa mpira mrefu akaunodi
Kagera.
Mechi ilikuwa ngumu sana.
Mugalu.
Mugalu aliunodi Kagera akapiga na nini, ndio goli likawa hilo hilo kipindi cha kwanza.
Ilipigwa moja kwa moja kutoka kwa Aishi
Kwa
Kaishi
Manula.
Manula.
Manula Yes, mechi nyingine alishinda 2-1, lakini tofauti na hapo magoli ambayo Dodoma ameweza kumfunga Simba ni magoli mawili tu katika magoli mawili katika michezo yote mitano.
Yeah. Ndio. Ndio.
Yes, kwa hiyo bado mpaka sasa Dodoma Jiji ni kibonde kwa Simba, iwe away iwe nyumbani. Lakini sasa ukija kwenye current performance, Simba katika mechi tano zilizopita ameshinda mechi 4, amedraw mechi moja na Kagera ile, na katika mechi 4 hizo kuna vipigo ametoa.
Yeah.
Kamshindilia Tanzania Prison 7, kamshindilia Geita goli 5, kamshindilia KMC goli 3, kamshindilia Coastal Union goli 3. Tukija kwa Dodoma katika mechi tano za mwisho kashinda mechi 3, amepasuka mechi 2, na mechi aliyoshinda magoli mengi ni goli 2, ndio magoli mengi aliyoyafunga.
Yeah.
Lakini kwenye eneo lingine current sasa performance kwa ujumla kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, wote mechi 19 wamecheza. Dodoma Jiji wamefunga goli 14 tu katika mechi 19. Kwa hiyo wana uhaba wa kufunga magoli.
We.
Wakati Simba goli 47, lakini goli 23 wameruhusu. Kwa hiyo wana negative kadhaa, yani 23 kwa 14 ndio negative walizonazo Dodoma Jiji, wakati Simba akiwa ameruhusu goli 10 tu msimu huu. Katika mechi 19 wameshinda mechi 6, wamesare mechi 3, wamepasuka mechi 10 au Dodoma. Simba kashinda mechi 13, kasare mechi 5, kapasuka mechi 1, tunaikumbuka na nani? Na Azam.
Na Azam ndio.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndo, lakini wastani wa magoli Simba na wastani wa magoli 2.47 kwa mchezo, wakati Dodoma na wastani wa goli 0.74.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawa kiround up huku inaweza kafika 3 kwa mechi, huku ni 1 kutokana na magoli waliofunga. Lakini kwenye kuruhusu magoli Dodoma na wastani wa kuruhusu goli 1.21, wakati Simba akiwa na wastani wa kuruhusu goli 0.5. Kwa hapo tunaongelea goli 1-1. Sawa eh?
Ndio.
Na ni mechi mbili tu Simba ambazo wameruhusu goli 2. Mechi na KMC pamoja na mechi na Mbeya City.
Mbeya City.
Hizo ni mechi mbili tu ambazo wameruhusu goli 2. Kwa hiyo zinakutana timu ambazo kwenye takwimu ziko tofauti sana, lakini inawezekana Kukosekana kwa wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza cha Simba kikawapa uheni Dodoma, lakini inawezekana ikawa hatari pia, kwa sababu wao walio benchi nao wana hamu ya kushikilia namba, wana hamu ya kumuonesha Robertinho kwamba wana deserve kikosi cha kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezo uko tricky sana na Dodoma wako weak na tunajua nguvu ya Simba, iwe away iwe nyumbani, wanaweza wakafanya vizuri.
Na tukiweka sawa hapo, wote tayari wamecheza michezo 20 eh?
Aya, 20.
Simba pamoja na Dodoma Jiji FC wote wakiwa wamecheza michezo 20, huku Simba akiwa na alama zake 47, lakini Dodoma Jiji FC akiwa na alama 21. Nasri, nikikuuliza swali hili pengine liwe la kujenga ama la kubomoa, vyovyote utakavyojibu sawa tu.
Naam.
Nini unaweza ukamshauri Mohamed Ouattara katika michezo ambayo umemtazama na pia katika mchezo pia wa juzi?
Ni nafasi yake nyingine ya kuipambania ndani ya Simba. Coach amekuja mwingine. Coach wa awali Juma Mgunda alikuwa anaonekana nafasi kwake haipo kabisa kwa Ouattara. Ilikuwa inaonekana kuna watu wake anawaamini.
Au kuumia kwa Inonga.
Pia hiyo pia saizi kuna hivyo kuumia kwa Henok pia timu ilienda Mapinduzi, wameenda kempu huko. Kwa hiyo kuna mazingira fulani yamebadilika. Kwa hiyo hiyo nafasi ambayo anaipata saizi anatakiwa aitumie vizuri sana. Akilose tena Simba nafikiri watakuwa hawana tena sababu ya kujifikiria mara mbili. Watakuwa wanaona amekuja Mgunda hajamtumia sana, amekuja tena huyu Robert hajamtumia sana. Kwa hiyo makocha wawili hao, kwa nini watu wasimtumie sana?
Mechi ya juzi kipi umekiona kwake alichokifanya bora zaidi na mapungufu yake yalikuwa wapi? Katika jicho lako tu.
Alafu ana mahesabu mazuri Ouattara, lakini sasa unajua mechi ya juzi ilikuwa na mambo mengi sana. System ya Simba ilikuwa tofauti na jinsi walivyokuwa wanacheza nyuma. Hawakuwa na mchezo mzuri overall, kwa hiyo hata kutoa comments za mchezaji mmoja inakuwa ngumu sana, lakini haikuwa performance nzuri sana na wala haikuwa performance mbaya sana. Atakuwa na kitu cha ziada cha kukiongeza kwenye game yake, kwa hiyo aongeze tu jitihada.
Bila shaka kesho atasimama na Kennedy Juma. Nyuma pale katika eneo la ulinzi atasimama pale na Kennedy Juma. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini ukiachana na hilo, hebu tumsikie hapa kocha msaidizi wa Simba Juma Mgunda juu ya maingizo mapya ya wekundu wa Msimbazi. Baleke amesafiri kwenda Dodoma, lakini kijana pia Mohamed Musa pia amesafiri pamoja na nani? Pamoja na nani? Sawadogo.
Sawadogo kasafiri.
Mwanao sana huyo.
Kasafiri.
Mwanae sana mkuu.
Ahmed anakuambia sema Sawado. Sasa watu wanachukua kilichoandikwa Sawadogo.
Sawadogo.
Ila ni Sawado. Sawa sawa. Sasa Mgunda, hili limekaaje na issue ya Chama? Leo naona mmekuja na kuitolea ufafanuzi Mgunda.
Na dirisha dogo mtu anasajiliwa ambaye yuko tayari, haji kutayarishwa. Kwa hiyo ukiona mchezaji amesajiliwa kwenye dirisha dogo ni kwamba moja kwa moja huja kutumika. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko very clear kwamba wachezaji ambao tumewasajili kwa ajili ya dirisha dogo, inshallah kwa uwezo wa Mungu tutawaona kesho.
Kukosekana kwa mchezaji mahiri ambaye
Kwanza labda niliweke vizuri, hamwezi kusema kila jambo kila kitu tunachofanya, na wapenzi wanayo haki kuona kitu ambacho si hawakutegemea ikawa. Niwaambie tu leo niliweke wazi kabisa, na ndio maana sasa Chama hatujaja naye. Chama anaumwa, Chama ni mgonjwa, Chama hata tunacheza mechi ile hakuwa anajisikia vitu kama tumetoka safari, alikuwa na flu na malaria tu, tumwambia acheze, lakini mwisho wa yote tukaona kwamba ni kuendelea kumpa mzigo ambao haustahili kufanya. Na kwenye haki ya mtu ni kuheshimu pia haki yake kama binadamu mwingine. Ndivyo hivyo, na Chama hakuja kwa sababu ni mgonjwa, na hata kutoka kwake kulipelekewa, kutolewa kwake kulipelekewa na tatizo hilo, lakini hatuwezi kumtangazia kila mtu. Halafu leo tukubaliane, lazima chief coach anayo mandate ya timu yake kufanya. Hakuna mwalimu yoyote ambaye anatafuta anamkataa mchezaji mzuri, hakuna, sije kumuona. Wewe ukimuona hivi unajua kuna sababu, na sababu ndio hiyo niliyoisema. Chama amini ni mgonjwa na mpaka sasa anaendelea na matibabu na yuko Dar es Salaam. Sio huyo tu, kuna wachezaji wetu ambao tumepata yellow cards kwa mujibu wa kanuni hawatacheza, ukiwacha wale kina Banda na ambao pia ni majeruhi na Mzee Enoch ambao wameshaanza mazoezi. Huo ndio walisema. Nataka niweke wazi ili haya maneno ya nini yasiwe. Ukweli ni kwamba mwalimu alitimiza wajibu wake, tuliongea na Chama. Chama alikuwa ni yuko kwenye hali ya kuumwa na mpaka sasa hivi kuthibitisha hilo tumemwacha kwa sababu ana flu na malaria, kwa hiyo amebaki. Huo ndio uhalisia. Nafikiri nataka niliseme hili vizuri ili kila mmoja aelewe.
Bwana Binde, huo ndio uhalisia.
Na Juma Mgunda amefunga mjadala.
Na wao ndo wako ndani wanajua kinachoendelea. Sisi wengine tunabwabwaja tu huko nje na speculation, kuwaza na kufikiri na kuzania, lakini aliye ndani na ambaye anaishi na mchezaji ambaye ni mwalimu wake akiongea hivyo, maana yake huo ndo uhalisia na hakuna cha kuongeza.
Hivi sasa katika mchezo.